DC na usalama upo wa kutosha. Uongo kweli? Jambo la pili nataka niliweke vizuri hapa. Kuna watu hawaelewi, wanafikiri leo ndio tunampokea Msigwa kurudi CCM. Kitaifa Msigwa alipokelewa na mwenyekiti wa chama Dr. Samia. Sawa jamani? Yaani heshima ya Msigwa ya kitaifa ilitolewa na mwenyekiti wa nini? Sisi tunampokea katika mkoa wake, mkoa wa nini? Wa Iringa. Tupige makofi mengi hapo. Kwa hiyo mwenyekiti wa UWT, nataka nikutoe wasiwasi. Unasema mpaka hadi mke wake aje. Mimi mke wangu hajawahi kuja hapa, lakini watu wote wanaamini mimi CCM. Si ndio bwana? Maana wengine bwana tuna wivu. Unaweza kuleta mke hapa, kuna watu mamafia humu. CCM oye! Kwa hiyo Msigwa ni mwanachama wa CCM kindakindaki, wala usiwe na hofu naye. Ukiona mwenyekiti wa chama amembariki, wewe huku unapokea, au sio jamani? Ndugu mwenyekiti, tumekuja kumtambulisha Msigwa kwenye mkoa wake kwamba ni mwanachama wa chama chetu, na tumekuja kwa furaha kubwa kwa sababu ya aina ya mtu. Nataka niwaambie nyinyi Chadema wenzetu tunafanya usajili, nyinyi mnazurura zurura huko. Sisi tunafanya usajili, mnazurura huko, baadaye tunakuja kuwapiga 5 bila 6 bila, mnaanza kulalamika. Maana chukueni hapo, kama Msigwa anasimama namba 10 9 mimi huku pembeni aje asimame Makala, huku asimame Nchimbi, huku asimame Mwigulu, huku asimame Kingu, huku hivi, si mtapigwa nyingi nyie? Acheni masiala bana. Wenzenu tunasajili, umeona Real Madrid juzi imemchukua Mbappe. Sasa Msigwa ni kama Mbappe, huwezi kumweka tu eti akakaa, haiwezekani. Yanga wenyewe juzi wamemchukua Chama, leo kapewa jezi anazungusha, si ndio bwana? Si tunamwachaje Msigwa akae hivi hivi? Haiwezekani. Lazima umchukue kiongozi mwenye maono. Na niliwaambia wakati ule, vyama vya siasa vinatofautiana. Kuna tofauti kubwa kati ya CCM na vyama vingine. CCM foundation yake iliyojengwa ni chama cha kitaifa, ni chama cha kimataifa, kimekomboa nchi na kimekomboa bara la Afrika kwa sehemu kubwa. Usilinganishe na vyama vingine hivi ambavyo watu wanaenda kufanya mazoezi. Jamaa ananiambia tu, oh, bwana Msigwa kaja kwenu. Nikamwambia ukitaka kucheza Simba au Yanga, cheza Mtibwa kwa mafanikio. Ndio atakuona. Ndio tutakuona. Kwa hiyo ndugu zangu, hana kosa lolote alilofanya Msigwa, amepima. Tulikuwa tunamwambia huko kwenye NGO ya mtu Msigwa. Hiyo Chadema ni NGO ya mtu, sio chama. Chama cha siasa ni cha kitaifa. Juzi namuona rafiki yangu anahangaika Mbowe eti oh, Chadema itafanya mikutano 100, mikutano 100. CCM tunaweza kufanya kwa siku moja mikutano 66,000 kwa siku hii. Mwenyekiti wa chama akiagiza kila kijiji kifanye mkutano, CCM tunashindwa? Vijiji Tanzania viko vingapi? Sio 60 na kitu elfu. Kwa hiyo CCM tunaweza kufanya mikutano 66,000 kwa siku hii. 150. 150 sio mikutano ya CCM. Kata zote Tanzania, mwenyekiti wa chama akiagiza kwamba nataka mikutano ya hadhara kesho, CCM inafanya mikutano 5,000 kwa siku moja. Kwa hiyo huku ulikokuja Msigwa, watu wategemee kukuona ukifanya kazi za chama. Wewe sio mgeni katika siasa, wewe sio mtazamaji katika siasa, wewe ni mchezaji. Tunakukaribisha alafu tunakupa gwanda, tunakupa namba kudadadeki. CCM oye! Misingi ya wazee wetu, misingi ya wazee wetu, wao walitengeneza chama hakina mtu. Mtu asikutishe Msigwa akaja na hii nataka niwaambie ndugu zangu kwa kukandamiza, asije mtu akamtishia Msigwa, atajitafutia matatizo. Mimi ni mjumbe na ni mjumbe mzito, nawaambia jicho la viongozi wa nchi hii linamtazama Msigwa. Sasa wewe nenda nyumbani kwake, sijui na kikopo cha mafuta ya taa bwana we.
Hayo yote ya nyuma sisi tumeyafuta, tunaanzia hapa kwenda mbele. Sisi kwetu Msigwa ni mpya, hana doa. Doa mtafutia nyie Chadema, Msigwa hana doa. Maamuzi aliyofanya Msigwa ni ya busara, kama mmemsikiliza Mneki. Unajua wengine wanaendaga na papala. Mneki amesema kiko kipindi ambacho Msigwa kama angejiunga na CCM watu wangetafsiri kuwa kajiunga kwa manufaa yake. Kwa mfano kipindi gani? Wakati Msigwa anagombea, Msigwa angeacha ubunge akaingia CCM kipindi kile akatuachia jimbo bure, ilikuwa na haki watu kusema Msigwa kanunuliwa. Uongo kweli? Lakini Msigwa kapambana mpaka mwisho kwa jasho lake, na kuna watu wanasema eti Chadema imemjenga Msigwa. Si kweli. Mimi nitawapa ushahidi nyinyi watu wa Iringa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hebu punga mkono unayetaka niendelee kusema. Mwaka 2005 Msigwa aligombea ubunge hapa Iringa. 2005 wengi tulishazaliwa na tulikuwa wakubwa. Aligombea kupitia TLP. Uongo kweli? Msigwa alipata kura 8,000 hapa Iringa. Alikuwa na Chadema. Mgombea wa Chadema alipata kura 2,000. Nasema uongo? Nani alikuwa maarufu kati ya Chadema na Msigwa? Msigwa alikuwa maarufu. Alipata kura 8,000 hapa Iringa, akiwashinda Chadema kwa tofauti ya kura 6,000. Ndio Chadema wakaenda wakamtongoza, wakazungumza naye, akajiunga kwao. CCM hatukusema kanunuliwa. Yaani akijiunga Chadema hajanunuliwa, akijiunga CCM akili matope.